Kristo anatenda. Kristo ni mwenye upendo na mwenye wivu. Kristo ni mwenye upendo na mwenye wivu. Mimi namchukulia kama vile boyfriend na girlfriend wako. Hakuna katikati, either wewe ni wa shetani ama wewe ni wa Kristo. Kwa wakati Kristo anatenda, sema. Bwana asifiwe. Sema. Ukisema Kristo anashangilia. Kristo anafanya nini? Anashangilia. Nataka to buy time ndio wengine wakuje. Sitaki neno liwakose. Sasa ni kama wangapi mnatarajia?
Watoto ndio wamenipigia, wanakuja pale njiani.
Okay. Wako mbali sana.
Na Pamela kuna wageni wake pia anachunga.
Okay. Wacha the word, unajua neno ndio muhimu. Kuna mama mmoja tuliomba naye na kwa sababu ya kukosa kujua mapenzi ya Mungu ni nini, tuliomba na yeye. Baada ya kuomba na yeye akaenda kupigana na adui zake. Tunaelewana? Tunaomba na mtu hatembei. Baada ya kuanza kutembea anaenda kupigana na nani? Na adui zake. Wale anaenda kupigana na wao siku ya pili akarudi tena wapi? Kwa kitanda. Huyo mtu shida ni nini? Ni kwa sababu wakati Kristo anakuponya, hakuponyi uende kupigana vita. Bwana asifiwe. Vita Kristo alipigana wapi? Kwa msalaba akamaliza. Si alisema imekwisha? Alisema imekwisha kwa msalaba, si ndio? Na hahitaji damu yako na mimi. Hahitaji sisi tukuje ngumi. Yeye amesema maadui zako zote damu yangu imekava. Wewe penda wote. Fanya nini? Penda wote. Walichukia Kristo. Amepiga mtu kofi? Mama, Kristo alitusi mtu kwa msalaba? Vile alipiga msumari hapo. Ati kasia. Kwenda huko. Alitusi? Hakuna, si ndio? Na yeye ni Mungu. Yeye ana nguvu zote. Alifanya nini? Baba, wasamehe. Si ndio? Hiyo ndio mfano. Mnajua Kristo ni Mungu. Akaamua ndio atufundishe nani mwalimu mzuri atafundisha watu vichwa ngumu waelewe maneno. Akasema ni mimi, wacha nivae mwili kama wao. So Kristo angekuja kama malaika, tungesema hapana, huyo si mmoja wetu. Si ndio? Angekuja kwa sauti kama Agano la Kale, akuje kama moto. Huyo itakuwa ngumu kumwelewa. Tukamwambia hii ni maneno ya Mungu, hiyo ni ngumu kufanya. Lakini hii alivaa mwili kama sisi. Na ndio tuseme ni mwanadamu kama sisi, ilibidi aingie kwa mwili wa mwanamke. Pia yeye azaliwe kama sisi. Bwana asifiwe. Lakini Kristo ni Mungu. Sasa vile alikuja, alivalishwa diapers kama sisi, alionyeshwa kama sisi, ili watu wajinga waelewe. Sawa sawa. Kafika hata anapigwa, tunaona kichapo pia anachapa kama mwingine yote. Lakini yeye sasa anajaribu kuonyesha sisi, angalia, ukichapwa kama kuna roho wa Mungu. Unajua Kristo alikuwa mbegu ya mbinguni, ni mbegu ya mbinguni. Akona ni Roho Mtakatifu. Si ndio? Kristo hapo na mbegu ya si mbegu ya mwanamume ilimtoa Kristo mimba yake, si ndio? Ilikuwa ni Roho Mtakatifu. Vile vile mimi na wewe leo ukikombolewa leo, ukiokoka, ukikiri Kristo, unapata Roho Mtakatifu. Kwa hivyo unakuwa kama Yesu, si ndio? Kwa hiyo mimi na wewe ndio Yesu wa leo. Sababu tunakuwa mbegu ya mbinguni kwa ndani yetu. Na kama Roho Mtakatifu ako ndani yetu kama vile alikuwa ndani ya Kristo, ni sharti kuwe na matunda. Matunda ni mienendo yetu. Bukko akitusiwa anafanya namna gani? Anatusi. Kama anatusi, hiyo inamaanisha Yesu kama Yesu huyo. Na kama anafanana na Yesu, inamaanisha Roho wa Mungu hayuko ndani yake. Bwana asifiwe. Hivyo kama Roho wa Kristo ako ndani yetu, kama vile Roho wa Mungu alikuwa ndani ya Kristo, tutaishi maisha ya Kristo. Na maisha ya Kristo ni nini? Ukikosewa una haki ya kukasirika, lakini unasamehe. Ukifanya hivyo, ile Roho ya Mungu anakuwa bila.
Jua baada ya muda fulani unaweza kukuta ukigusa kitu tu inakuwa mabadiliko. Bwana asifiwe. Ningependa kutumia mfano wangu. Wakati Kristo aliniita kwenye around November, December, akaniambia omba, omba. Si safari ya siku moja, kaanza kuomba na kufunga, kuomba na kufunga. Ile hamu zote za dunia zikanitoka. Hiyo alinisaidia kuondoa. Sawa sawa? Alinisaidia kuondoa hata sikia nimeondoa namna gani. So ilikuwa naomba, kufunga. I remember siku ya Christmas, niliambia tu familia endeni, mimi nikakaa. Fast for 3 days. Sikwambii pia wewe ndio fast 3 days. Kufunga lazima uongeleshwe, uambiwe na Roho. Sawa sawa? Sio kukopi. Mathayo mlango wa 4. Kristo kwenda jangwani alipelekwa na Roho Mtakatifu. Si yeye mwenyewe aliamka tu, leo nasikia kuomba, funga. No. Kama leo Brother Bukko amesema kuna kufunga siku 40, inaanza kuleta mambo kama ya Shakahola. Tunaelewana? Mambo ya Roho ni personal, wewe na Mungu. There has to be conviction, msukumo wa Roho. Wakati Roho anakusukuma, anakutia nguvu. Kwa mfano kama mimi amenituma nikuja hapa Kapsabet, kwa sababu amenitia nguvu, nikiomba na wewe utapo. Lakini Mungu akikuja hapa peke yake kwa biashara zake, nikuombee, hakuna kitu. Lazima kuna msukumo wa Roho, na msukumo wa Roho ni yeye na wewe. Wakati unaomba anakuongelesha. Sawa sawa? Lakini saa hizi nani anakuongelesha? Ni Roho wa Mungu kupitia mimi. Si kweli? Kwa hivyo you don't copy. Or kwa sababu mimi naombea watu nikikumbatia, wewe unaenda kukumbatia watu pia. Hapana. Atakuelekeza vile utaifanya, itakuwa na matunda. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ikakuwa kwa miezi mitatu naomba bila matunda yoyote. Lakini ananionyesha, Bukko, unaona ukiombea mtu mtafanya hivi. Mimi naombea mtu hapo mimi nakasirika. Kwani Mungu anadanganya? Kwani Kristo ama huyu wangu si Kristo? Kwani nikaanza kushuku. Lakini kile nikilala usiku ananiambia nimekwambia nini? Wewe shida yako ni nini? Wapone wasipone, shida yako ni nini? Wewe ndio unaponya watu. Nimekwambia wewe naombee watu. Mimi naenda tena. Kesho asubuhi naamka na ile daktari anaitwa Kefa, tuna kuombea wagonjwa. Baada ya miezi mitatu unasikia kuna shuhuda hapo. Kuna fundi mmoja wa pikipiki alikuwa na vidonda. Na anajua Bears Club, Nandi Hills. Unajua Bears Club? Kwa hiyo kona ya kuingia kuna nyumba za mabati hapo. Sasa kuna fundi wa pikipiki hapo. Alikuwa na vidonda, sasa akamwambia Kefa anambia hii imekuja ikirudirudi na sioni mara ile, twende. Twende ujaribu hii style yako. Tukaenda. Nilipoingia kwa ile nyumba tu kuna vitu huwa wanasikia, lakini haitawasaidia nikwambie. Ingia kwa ile nyumba, ile nyumba ilikuwa na upendo, unajua ile upendo ile unasikia tu kwa hewa. Sasa pale kuna yule mama anapita huko, anapita huko. Naye mzee amejaa vidonda huko mpaka kwa tumbo. Hata mzee hapa hata tusipoomba hapo umepona tayari. Akasema hapana, hii ugonjwa ikipona sasa hivi tutengeneza pikipiki tena, sababu vidonda kila mahali. Ingawa vile nimeingia hapa with the things I'm feeling, wewe ushapona tayari. Lakini wacha tuombe tu. Kwa baada ya siku tatu nne, Kefa alipigia simu. Yule jamaa amepona, ametuletea kuku. Unajua Waluhya na kuku. Mimi nikamwambia sitaki kuku yake, lakini nilifurahi. Bwana asifiwe. Hiyo ni moja yapo ya zile ambazo zisabiki, ambazo Kristo ametenda.
Ametenda.
Kwa hivyo wakati anaponya nyinyi, si hata mimi ati nimefika, pia hata mimi niko kwa mafundisho. So kila step iko na mafundisho yake. Hata mimi leo bado niko kwa mafundisho na mwalimu wangu ni Kristo. Hakuna ambaye amefika. Kwa mimi kila siku nikuja kuomba na nyinyi, nyinyi mkiomba na mimi, nikutiana nguvu. Bwana asifiwe. Nikutiana nguvu, sio kugongana ati. Wakati Kristo ametengeneza kisima katikati yetu cha maji masafi, ni vizuri kuchungana.
Ni kweli? Kwa sababu hii kisima, haya maji yakichotwa, tena kunyunyizia miti kule shambani kwao, si ndio? That is how it is, even with the grace of God iko. Lakini yule kule wa kisima akisema hapana, ni changu, kitaingia mchanga. Si kweli? Kwa hivyo ni maisha ya kujitahadhari kila wakati, how we relate with each other, ili Kristo apate kuwa na makao ndani yetu. Na Kristo hawezi kukaa mahali pachafu. Kwa mfano kama mimi huku, hili jambo limekuwa sana siku hizi. Mtumishi wa Mungu anaitwa kabisa. Tunaona? Mtumishi wa Mungu ameitwa kwa mwito. Baada ya muda fulani anajiingiza kwa mambo ya dunia. Kitu cha kwanza, kupenda pesa. Wakati umependa pesa, utukufu wa Mungu, upendo wa Mungu na pesa haviwezi pamoja. Tunaelewana? Ukipenda pesa, huwezi kuwa na upendo. Utakuwa anaombea mtu unamuitisha pesa. Unakuwa sawa wewe na ule mganga. Utakuwa tofauti gani wewe na mchawi? Naye Mungu kama unaitisha pesa, hawezi kutumia nguvu zake. Atajitoa hapo. Tunaelewana? Je, wewe ukiwa mfano kwenu nyumbani, wewe ndio first one. Unapewa mkate, nenda gawanyia watoto wako, ndugu zako wadogo. Alafu unaenda kukula tena bado. Ni sawa hiyo? Mama akijua hata kutuma tena, si ndio? Hivyo hivyo na sisi watumishi wa Mungu. Neema ya Mungu ni kama mkate, kama mkate. Anakuambia mkate huko, enda gawie watoto ndugu zako. Nakuja na ndio maana mimi najiita bora. Tunaelewana hapo? Sababu Kristo ndio baba yangu. Kristo ndio baba yangu. Mimi hakuna kitu nimefanya, ameniita tu huko. Hii mkate ya uponyaji enda gawia ndugu zako. Siwezi kukuzia. Siwezi kukuzia, itakuwa makosa. Ataninyang'anya. Tunaelewana? Lakini kabla hajanipea alinigonga gonga manyundo kwa alinigonga gonga manyundo kwanza ndio nikuwe trusted. Ndio nikuwe nini? Trusted. Ili hata ukija ukipata mingi, unajua hapana, amepiga manyundo, sio kupiga manyundo tena. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sisi watumishi wa Mungu, wakati tunamsikia Kristo anatusiwa kwa sababu ya njia zetu, tumejiinvolve kwa vitu vya tamaa za pesa, kuishi maisha ya wa dunia. Because kwa mfano leo kuna watu ambao ni wagonjwa, kuna watu ambao ni maskini kanisa, ndio? Ikiwa mimi naona mwenzangu amelala njaa na mimi nakuja na gari kubwa, upendo wa Mungu uko hapo? Upendo wa Mungu uko hapo? Mimi nimenunua gari ya milioni 50 na kwa hiyo hiyo kanisa kuna mtu amelala njaa, kuna upendo wa Mungu hapo? Hakuna upendo wa Mungu. Haya ndio mambo ambayo, jambo lingine, issue ya uasherati. Wakati tunajihusisha mambo ya uzinzi na uasherati, Kristo hawezi kukaa mahali kama hapa. Bwana asifiwe. Hawezi, ni mtakatifu. Na wakati anatoka mahali huwezi kujua. Anapojitenga na mtu huwezi kujua. Soma historia ya Sauli. Sauli alishtukia tu ameanza kupagawa. Soma Samueli wa kwanza mlango wa 15 na 16. Sauli akaanza kujikuta anaingiwa na pepo, anaanza kuongea mambo ambayo sio, anaanza kurushia watu mikuki, hata mtoto wake mwenyewe karibu amuue, kwa sababu roho wa Mungu alijitoa. Disobedience, kutotii. Haya mambo yakianza kati ya washirika yanaweza kushughulikiwa. Tuelewane? Kwa sababu hii imani haiko sawa, ni kama kondoo na mchungaji, lakini ikianza kwa madhabahu ya Mungu. Bwana asifiwe. Uasherati ukianza kwa maisha yangu mimi huko, itakuwa namna gani? Tamaa ya pesa ikianza kwangu, inamaanisha ni vile kuweka mkono na kuweka nini? That's the thing. That is the problem we are having nowadays. That is the problem we are having nowadays. Compromise in the church of God. Wakati amekuwa compromised, kondoo ataenda wapi? Na atakuwa mkali. Kwa nini? Amepagawa, si ndio? Mimi wakati uwepo wa Mungu umetoka ndani yangu, Nitakuwa kama Sauli, nitakuwa mkali, sitakuwa na upendo tena. Nitakuwa nataka nyinyi mkuwe wangu sasa, ikuwe ni kuhusu mimi. Si ndio? Na kuendelea hivyo mtapotoka zaidi. Kwa sababu oh, uko na shida. Mchungaji, niombee. Wewe una pepo mbili. Baada nikemeza pepo mbili zitoke, nitakuongezea zangu sita. Bwana asifiwe. The old tabernacle ilikuwa ina under a priest. In the New Testament, the new tabernacle, the only priest is Christ Jesus. The only priest is Christ Jesus. Soma Hebrews chapter 7. Huyo ndio Baba, Mungu Baba aliapa kwa kiapo kuwa wewe utakuwa kuhani milele. Jina kuhani likatolewa kwa wanadamu. Imebaki kuhani mkuu ni Kristo. Kwa sababu kwa damu yake sasa, kwa damu yake tumefanya kukombolewa, tumefanya kuponywa, tumefanya kuinuliwa, tumefanya kuwa viumbe vipya. Sisi watumishi tunaitwa kuwa makuhani, tunaitwa overseers. Sema overseer. We oversee kwa niaba ya Kristo. Kwa nini? Kwa sababu Roho wake amewekwa ndani yetu. Hapo ndio utajua the concept ya baptism of the Holy Spirit and filling of the Holy Spirit. Wakati umewekwa overseer, unabatizwa, sio kujazwa Roho, kubatizwa kwa Roho Mtakatifu. Hiyo ni permanent. Ukibatizwa kwa Roho Mtakatifu ni permanent, unakuwa mfungwa wa Kristo. Bwana asifiwe. Unasikia Kristo alishuka akateka nyara, si ndio? Aliteka mateka, si ndio? Hao waliowateka mateka ndio hao overseers. Kwa hivyo leo hata issue ya tabernacle imekuja kwa sababu kuna mtu ametekwa nyara mahali. Bwana asifiwe. Ni kama ndoa ambayo haina talaka. Kwa hivyo sasa huyu overseer ambaye ndio priest, human priest wa New Testament. Karibu mchungaji.
Asante.
Najua mko busy sana kwa hawa watu. Lakini baraka za Mungu hazitawapita. Bwana asifiwe.
Amen.
Baraka za wachungaji ni tofauti. Wakati Mungu anapeana shilingi 5 5 yao ni 50 100. Mungu awabariki sana. Actually they have been really been a blessing to me. Kazi ya Mungu haingekuwa rahisi bila watumishi kama hao. Bwana asifiwe. Mungu awabariki sana. Na najua kwa muda mfupi ujao, kwa siku si wiki nyingi, Kapsabet itabadilika.
Amen.
Kapsabet itabadilika. Kwa hizi hatua zetu hizi, Kapsabet itabadilika. Bwana asifiwe. Maana Kristo amejihusisha. Hakuna kitu kizuri kama kujua Kristo ametake interest. Sawa sawa. Now, kwa sababu overseer wa the new tabernacle, yeye ndio amefungwa na Kristo, amefungwa kamba na Kristo. Yeye anasikia roho ya Kristo inadunda yake inadunda kama ile ya Kristo. Je, anafaa kuwa na tabia gani? Kama ya Kristo, si ndio? Mfano wake ukimwona yeye unajua Kristo ako hapo, si ndio? Ukisoma kitabu cha Timotheo wa kwanza mlango wa 3. Timotheo wa kwanza mlango wa 3. Tujue huyu overseer anakaa namna gani? Ni mtu mweupe, ni mzungu, ni Mwafrika? Now, hii inaongelea kuhusu overseer. Tuanzie mlango wa kwanza. Hiyo Timotheo wa kwanza mlango wa 3 kuanzia mstari wa kwanza. Ni neno la kuaminiwa. Mtu akiitaka kazi ya askofu atamani kazi njema, kazi njema because inafanya kazi good works. Kazi za Mungu ni good. I'm not allowed to curse. Unaelewa? Mtu wa Mungu haruhusiwi kula. Kwa nini? Kwa sababu the new tabernacle kuna the love, kipengele cha pili, the love of Christ. Kama ile ya kwanza walikuwa wanaruhusiwa kulaani kwa sababu ni nguvu za Mungu. Nguvu za Mungu ziko ndani yako. Kwa unafanya mchezo, Bwana maliza hao, maliza. Lakini the second tabernacle, kama tumesoma Haggai 2 verse 9, imekuja na kipengele cha pili. Sawa sawa, imeifanya ikuwe superior to the previous tabernacle. Tumeelewana? Kwa hivyo kwa sababu ya upendo wa Kristo ambao umesamehe dhambi na kufanya upya, huwezi kulaani. Hata ufanyike namna gani huwezi. Mnakumbuka Elisha wakati alitusiwa na wale vijana, walimwambia mtu akipanda nini ilifanyika? Wale wanyama wa msituni walienda kuua wale vijana, si ndio? Si ndio? Agano Jipya, Kristo mwenyewe Bwana wasamehe. Hawajui wanachofanya. Na ni watu wazima, si watoto wadogo, si ndio? Kwa nini hawajui? Kwa sababu kwa roho havijafunuliwa. Ikiwa wewe leo umepokea uponyaji, ikiwa wewe leo umemjua Kristo, hapana hukumu watu. Bwana asifiwe. Hapana hukumu watu.
Watu.
Mathayo 5:7, usihukumu. Kwa nini? Pia wewe kuna wakati haiko imefunuliwa kwako. Kwa mfano, kuna wengine utakuta umeolewa na dini zingine. Kama umeolewa na mtu wa dini zingine, the best thing you can do kumuonyesha upendo, si ati hapana, lazima leo uwe Mkristo. No. Tunaelewana? Si lazima kwa sababu leo umemwona Kristo, yeye pia yeye amuone Kristo. Ukimlazimisha mtu kuokoka, hiyo si imani tena. Imani haikujangi na lazima. Imani ni mshurutisho wa Roho wa Mungu. Conviction of the Holy Spirit. Lakini ikiwa mimi Bukko nitakwambia leo, mama okoka, shika hii, enda fungua biashara, nimekubribe, si ndio? Pesa ikiisha, si ndio? Hakuna mwanadamu mwenye kuokoa mwanadamu. Anayemkomboa mwanadamu ni Kristo kupitia Roho wake. Kupitia Roho wake anakuzungumzia Bukko. Hapana, si hivyo. Hapana. Mimi niwaambie, safari yangu kuja nipande kuja nichukuliwe, Kristo aniweke mahali ameniweka leo. Kristo alipitia kazi. Alikuja, Kristo alipitia kazi. Let me tell you. Kuna wakati Kristo alikuwa ameweka sauti yake kwa msalaba, akipigwa misumari, anapiga nduru ili mimi nisiende kwa ile mashimo zangu nilikuwa naye, lakini bado nilikuwa naye. Mimi naenda nikitaka kudanganya, nasikia anapiga nduru akipigwa misumari ili mimi nimrudie. Nikienda kwa club nitaka kukunywa, anapiga nduru, lakini bado kumbe na kuwa. Kristo alikuja na njia nyingi, lakini ya mwisho ni ya baptism of the Holy Spirit. Hiyo niliweza. Bwana asifiwe. Mpigie Yesu makofi. Hiyo ya baptism of the Holy Spirit ilinimaliza, iliondoa hamu zote. Kwa hiyo naambia watu, mimi mwili ni kijana, lakini my behavior ni kama mzee wangu wa 70 years. Mambo mengi Kristo amenifunza. Na ni ombi langu aingie kwenu.
Amen.
Bwana asifiwe. Chochote Kristo amepanda ndani yangu, naomba Kristo apande ndani yangu. Maana hicho hata dunia ifanyike namna gani, hicho hakiwezi kukufa. Na kama hakiwezi kukufa, kitakufanya pia wewe uishi. Bwana asifiwe. Kitakupa uzima, kitakupa tumaini, tumaini la milele. Kwa hivyo hapa ona askofu, basi imempasa askofu awe mtu asiyelaumika, mtu asiyelaumika, mume wa mke mmoja. Kama mimi Bukko kuna mke wake wawili, hapana, hii kazi si yako. This is the basic standard. This is the basic. Ndio Roho wa Mungu aje atue ndani yako. Lazima uwe mtu wa mke mmoja ama mke wa mume mmoja. No excuse. Haya, tuendelee. Mwenye kiasi na busara. Hii kiasi hata kwa chakula, hata kwa chakula, kila kitu hiyo ya kiasi. Kama ni mtu wa kusomea watu na kiasi, kemea watu, kemea mtu si vibaya na kiasi, usiongee ukamaliza. Kama ni kuchapa mtoto, mchape na kiasi.
Bakisha ya kesho. Hiyo kama imepita kiasi unataka kumaliza, unataka kuwa hiyo. Busara, busara ni nini? Busara, wakati umeelimishwa kitu, umekuwa na busara ni wisdom. Wisdom is out of knowledge. When you are, kama leo tunafundishwa kuhusu mambo ya Kristo, si ndio? Hiyo knowledge ukuja ukiput to practice, hiyo ndio we applying what you have heard. Umeona? Mtu wa utaratibu, mkaribishaji, ajuaye kufundisha, si mtu wa kuzoelea ulevi, si mpinga watu, bali awe mpole, si mtu wa kujadiliana, wala asiwe mwenye kupenda fedha. Mwenye kupenda, mwambie pale, kupenda fedha ni kitu hatari sana, ni kitu hatari sana. Utakosa kumsaidia mtu sababu unataka nini? Na Kristo hawezi kukaa mahali. Mnakumbuka kuna nabii mmoja alikuwa anaitwa Balaam. Unajua story ya Balaam? Numbers 23 verse 12. Balaam mwenye punda iliongea. Alikuwa nabii wa Mungu, lakini anapenda Mungu. Mwisho akauawa. Kwa hivyo ukenda pesa, andika tu Numbers chapter mlango 23, soma yote. Na mfalme anaitwa Balaki. Anakuja kumwambia laani Israeli, laani Waisraeli. Akienda pale mara tatu hadi punda akaongea, sababu wazimu wa huyu mtumishi ulikuwa umekuwa too much. Jambo lingine, wakati unasikia mtu anamkashifu Kristo, unafaa kufanya nini? Watu wanadhania ni kazi yako kumtetea Kristo. Si kazi yangu kutetea Kristo, ni kazi ya Kristo kunitetea mimi. Nani ako na nguvu? Ama ni wewe? Nani ako in charge? Basi, Bwana asifiwe. Kwa hivyo ukisikia dini zingine wanamkashifu Kristo, hiyo si shida yako. Wachana na wao, lakini waonee huruma. Waonee nini? Waonee huruma. Soma kitabu cha Jude 1:23. Waonee huruma wale ambao wanashaka. Kama Kristo aliwaonea huruma Tomaso, si ndio? Kwa nini usiwaonee huruma? Kwa hivyo waonee huruma. Kwa mimi nashukuru Baba, umenidhihirikia. Hata wao na wao wakawadhihirikia pia. God is patient. Kwa hivyo being as an overseer, which is the priestly position in the New Testament, kuna set standard. Sawa sawa? Na hiyo set standard, we cannot compromise it. Because wakati umecompromise hiyo, Roho wa Mungu anajitoa. Kuna watumishi wengi wameitwa na vipawa zaidi ya kimoja, lakini kwa sababu wamecompromise, Roho wa Mungu amejitoa. Kwa hivyo wanajikuta wanapigana. Wanapigana. Ndio maana siku hizi kuna vita kwa kanisa. Kwa nini? Kwa sababu kwa nini Bukko ameokoka tu jana na anafanya mambo yote, na mimi nimekuwa miaka 30 na hakuna? Inakuwa nini? Kumbe ni yeye mwenyewe amejicompromise. Ni kweli? Na hata mimi Bukko kesho nikijicompromise, Kristo atajitenga na mimi. Ni kweli? Atajitenga na Bukko na atachukua mwingine. Ama alafu mimi Bukko nianze kusema aje, mimi ni namna gani na hii kazi yote nimefanya na hii pesa yote nimetumia. Kumbe nimecompromise, but Christ cannot be compromised. Read James chapter 4. Kwa nini kuna mapigano katikati yenu? Ni kwa sababu hamkuomba, na kwa wale ambao waliomba hamkupokea, kwa sababu nia yenu ndani ilikuwa chafu. Nikisema Bwana, nipe upako wa kuponya watu ili niokoe pesa, atanipea? Bwana, nipe kufufua wafu ili dunia inijue, atakupea? Hivi vyote anatupea kwa utukufu wa jina lake. Bwana, nibariki ili nisikose cha kutoa. Bwana nibariki, kuna jirani yangu maskini pale, ili nikitembea nisitembee mikono mitupu. Kristo anasema huyu mawazo yake ni kama yangu, mawazo yake ni kama yangu, anataka kutembelea yule asiyejiweza awe nguvu kwake.
Baba mpe. Naye Baba anasema tayari apewe. Bwana asifiwe. Roho Mtakatifu anakuja vipi? Kristo amesema upewe, lazima upewe. Sio tukue na mawazo kama ya Kristo. Tusipokuwa na mawazo kama ya Kristo, Kristo hawezi kufanya kazi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo leo ni siku mpya ya shuhuda mpya. Somo la leo ningependa tuwache kuhusu, jifunze kuhusu ushirika, communion. Saa ngapi? Nimepata nimebeba je for 30 minutes okay.
Saa 6 na dakika 5.
Saa 6 dakika 5. Somo la leo ni kuhusu communion ama fellowship. Fellowship. Na ningependa tuongee upande wa hiyo fellowship is about watu wawili. Sawa sawa? Fellowship sio watu watatu. Fellowship sio watu wanne, ni watu wawili. Ni kama maongezi. Aidha maongezi mnaongea ama muongei. Kama hapa tunaongea, kuna wale wanasikia na kuna wale hawasikii. Si ndio? Kwa hivyo sisi tunaongelesha nini? Na nakuongelesha wewe mama, nakuongelesha wewe mzee, na kila mmoja wenu. Na kuna vile unapokea hili neno ni tofauti. Ndio maana utakuta kuna yule neno litakuwa ndani yake, abarikiwe, na kuna yule anaita msaidii kwa sababu ya mapokezi. Kwa hivyo nataka kuongea about communion, ambayo ni fellowship, na it's about roho wa Mungu na roho wako. Roho wa Mungu, roho wa Mungu ni roho wa Kristo. Na neno ambalo tunataka kutuongoza leo ni Amos 3 verse 3. Pengine mtatusomea Amos wa tatu, mlango wa tatu mstari wa tatu. Nilikuwa nimepanga ingine tofauti. Yeah, I think